Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wa Mbengo TV tuko na Swebe Santana. Swebe ni mmoja kati ya watu ambao na wao pia wamehudhuria siku hii ya leo baada ya uzinduzi Royal Tour ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ambayo ameizindua rasmi nchini Marekani. Lakini Swebe yuko hapa atatuambia anaizungumziaje tour ya mama Swebe Shmako?
Kwanza asante, lakini kubwa zaidi ni tour ya heshima ya kipekee, tour ya kitaifa ya nchi kabisa, kwa sababu ndani ya Royal Tour kumepatikana kusainiwa mikataba mbalimbali ya uwekezaji ya madini na mambo mengine. Sasa imagine kwamba kama ni Royal Tour tu ikaenda kuzalisha na vitu vingine. Kwa hiyo hii si tour ya kawaida, si tour ya mchezo mchezo, ni tour yenye heshima yake iliyojazwa heshima na vitu ambavyo vimekuja kuiheshimisha nchi. Yeah.
Okay, sawa. Swebe, wewe ni mmoja kati ya waigizaji lakini pia ni mtangazaji. Tukizungumzia swala zima la mama, unamzungumziaje mama tokea alivyochukua nafasi baada ya marehemu John Magufuli baada ya kuondoka, tokea alivyochukua nafasi mpaka hivi sasa hivi, unamzungumziaje mama?
Kwanza mimi sipendi kutumia kauli ya kuupiga mwingi. Niseme tu mama toka amechukua nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, yeye anafanya kazi usiku na mchana. Kama kuna sehemu basi labda ni kwa baadhi ya wachache watendaji wake ambao ndio kidogo hawajui weledi wao wa kazi, nini wafanye ili kuhakikisha kila anachoahidi rais na wao wanakifanya. Mama amekuwa tiba, yani kama mti basi ni mti tiba, ni mwarobaini wa kila eneo. Mama amegusa kwenye madini, amegusa kwenye afya, amegusa kila eneo mpaka kwenye elimu. Tumeona hela za Uviko 19 zilipokwenda kwenye masuala ya elimu, kuna madarasa yamejengwa, kuna zahanati zimejengwa. Huu ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini tumemwona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka utaratibu maalum wa Watanzania kupata vitu ambavyo wanajua kabisa hivi tukivihitaji tunavipata kwa wakati. Kwa hiyo wao, yeye kama rais toka ameingia madarakani amefanya mambo mengi. Ameimarisha diplomasia ambayo awali ilikuwa inaonekana kama kuyumba na kupoteza mwelekeo. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake amehakikisha anaiongoza nchi kwa weledi mkubwa na kuimarisha mahusiano kati ya mwananchi na mtu wa kawaida, kati ya kiongozi na mtu wa kawaida, kati ya nchi na nchi na mambo mengine ambayo yanajitokeza. Bado mama anaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha malengo ya kuwafikia Watanzania yaweze kukamilika kwa wakati. Hakuna kitu ambacho kinamnyima usingizi kama sasa hivi anavyosikia Watanzania vitu vinapanda bei. Kiukweli kama rais anaumizwa na hiyo hali, lakini kwa sababu ambazo alishaziweka wazi za mzozo unaoendelea kati ya Ukraine na Russia, hatuna sababu ya kuikataa. Mafuta yamepanda bei, ni mambo mengine mengi, lakini pia kuna watendaji huku ambao wanashughulikia. Kwa hiyo kuna wakati kuna vitu ambavyo kama rais mimi namuumiza, lakini kama rais anavipigania kuweka mazingira sawa na wananchi waendelee kula neema za yeye kama yani mganga mkuu wa kutoa tiba kwa kila eneo. Yeah.
Okay, sawa. Tukimzungumzia mama umesema ni kama mganga mkuu ambaye anatoa tiba kila eneo. Swebe, wewe ni mwigizaji lakini pia ni mtangazaji. Kwa kipindi kirefu tumeona waigizaji hawako pamoja, lakini hafla baada ya mama kuwataja tunaona wako pamoja. Tutegemee kipi kutoka kwa waigizaji?
Kwanza tuligawanyika wakati tunatoka analog kwenda digital. Watu wanasema Bongo Movie imekufa, lakini kiukweli ni kwamba tulikuwa analog. Tulikuwa tunauza DVD, VCD, sijui CD, tulikuwa tunauza mikanda. Sasa digital ilipokuja imekuja na mitindo ya flash, sijui na nini na nini. Huku hatukujiandaa kuja huku. Kwa hiyo baada ya kukatika pale, kila mmoja akaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya msingi ya watu kuangalia ni nani anafanya nini kwa wakati gani na yuko wapi. Lakini baada ya hizi harakati za kuanza kurudisha kidogo kidogo tasnia ya film kwa maana ya series zinazoendelea kupitia session tofauti tofauti, watu kutengeneza vibwagizo mbalimbali. Sasa tumeanza kutengeneza mkusanyiko na kurudi kuhakikisha hili ni la kwetu na tunahakikisha litakwenda. Lakini kubwa zaidi tumezidi kushikana na kuitana sasa baada ya Mheshimiwa Rais kututangaza na kututaja akiwa Marekani, kuwaambia production house kubwa za pale kina Paramount, AMC na nyinginezo ambazo alibahatika kuongea na wawakilishi wake.
Kwamba nyumbani kwangu kuna wasanii waigizaji wa kike na wa kiume, njooni muone vipaji, njooni mfanye nao kazi. Hii imetutia nguvu, tunaamini kabisa. Kwanza gharama mama na usumbufu wa production anaujua kwa sababu ameshiriki kwenye documentary, anaujua. Kwa hiyo na sasa hivi anajua thamani ya uigizaji na kazi za uigizaji Tanzania. Kwa hiyo huku tunapokwenda tunaamini kabisa kuna makubwa ambayo yamekuja kutokea, na sisi kwa umoja wetu tumeamua sasa tujikusanye, turudi tuanze kufanya kazi. Tunajua kila idara, wadau wengi watataka kufanya kazi na wasanii wa Tanzania kwa sababu sisi ndio tunawatengeneza watu wengine kwenye level nyingine.
Tukimzungumzia Swebe ni mtu ambaye aliwahi kuwa mchekeshaji hapa mwanzo, lakini ghafla tukamuona kimya, amestick tu kwenye utangazaji. Je, baada ya mama kuwataja waigizaji tutegemee kumuona Swebe Santana akirudi tena kwenye swala la uigizaji?
Mimi sijawahi kuondoka kwenye uigizaji, ila nilikuwa bench.
Lakini ulikuwa kimya. Yes.
Lakini miaka hii miwili ya hivi karibuni nilirudi, nilifanya series inaitwa Ndoano kama uliangalia. Nafanya series kesho naingia tena location, kuna series inaitwa Pazia, niko kwenye hizo series nafanya kazi. Bado naendelea kufanya kazi za production, bado naendelea kutoa ushauri kwenye kazi za kwa maana ya story na mambo mengine. Bado niko kwenye kiwanda cha Bongo Movie.
Kwa hiyo Swebe bado yupo, ila tu alipumzika. Ule ukimya wako ulisababishwa na nini labda?
Nilisema kuhama kutoka analog kwenda digital.
Ndo ukimya ulisababisha Swebe asionekane.
Yes, kwa sababu unafanya nini? Unapeleka wapi? Soko liko wapi? Si umeelewa? Sasa hivi platform ya digital imekuwa kubwa kiasi kwamba unafikiri utengeneze film ama kazi ya film ya kiwango kikubwa ili uweze kupeleka kwenye hiyo platform. Wa Nigeria wana hizo platform kubwa, kuna hiyo Netflix, kuna nyingine na nyingine ziko duniani. Kwa hiyo zipo hizi. Kwa hiyo ni wewe unatengeneza kazi ya kiwango gani, ya budget ya kiasi gani, yenye quality ipi, peleka kule. Kazi zinawezekana. Kwa hiyo huku ndo tumerudi kuangalia ni namna gani tunaweza tukasogea mbele zaidi.
Okay, tukiangalia industry ya Bongo Movie sasa hivi sio ile ambayo iliyokuwa hapo mwanzo. Kwa hiyo tutegemee vikubwa zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunavipata hapo mwanzo.
Yes, sasa hivi ni makubwa zaidi, ni vikubwa zaidi kwa sababu hata aina ya uzalishaji. Zamani tulikuwa tukienda site location tunakwenda na kamera moja, lakini sasa hivi tuna kamera zaidi ya tatu, tuko location. Filmmakers ambao wanafanya kazi hizi wanajua nini wanachokifanya, wana uweredi, wana uelewa, wamekaa darasani. Uigizaji umekuwa wa kiwango kikubwa sana. Yaani watu wanajua akikaa mbele ya kamera nini wajibu wake cha kufanya. Kwa hiyo tunaamini huku tunapokwenda ni pakubwa zaidi kuliko kule ambapo tulikuwa tumetoka.
Okay, asante. Ushauri wako sasa kwa wale ambao wanamzungumzia mama.
Mimi kwa wale ambao wanamzungumzia mama waendelee kumpa nafasi kama hawajamuelewa, lakini mimi niendelee kusema mama anafanya kazi kubwa mno. Niendelee kuambia tu mama atakufikia pale ulipo na kutibu jeraha ulilokuwa nalo. Kama una maumivu ya kukosa ajira, mama amezizungumza ajira akiwa Marekani na anakuja kutibu matibabu hayo. Kama una matatizo ya maradhi, zahanati, hospitali zinajengwa, elimu ndo kama hivyo. Kwa hiyo tuendelee kumpa muda, mama anaendelea kufanya makubwa zaidi, na yeye tunamtegemea atatuvusha hapa tulipo na kutupeleka kwenye nchi ya ahadi.
Asante sana.
Asante sana.